Upasuaji wa maiti uliofanyiwa mwili wa mwanafunzi wa kidato cha nne katika shule ya upili ya Gathiruini kunradhi, kaunti ya Kiambu ulionyesha kuwa alipasuka kichwa na kuvunjika miguu na mikono. Mwanafunzi huyo anadaiwa kupigwa na kuuawa na wasichana wa shule ya upili ya Komothai saa 10 alfajiri baada ya kupatikana katika mojawapo ya mabweni ya shule hiyo. Inadaiwa kuwa mshukiwa pamoja na wanafunzi wengine watano wa kiume kutoka shule ya Gathiruini walinyemelea wasichana wa shule hiyo kwa kuruka ukuta wa shule kabla ya kufumaniwa na wasichana wa shule hiyo. Hata hivyo, familia ya mvulana huyo inataka uchunguzi kufanywa ili kubaini ni nani haswa alimuua mwana wao.
Na tuonyeshwe hiyo footage ya CCTV. Kitu ya tatu tungetaka tu state haki itendeke.
Chukua mtoto kaa ako na makosa, wampeleke kwa station, alafu wanipigie simu na ningeenda right away kuliko kuniulia mtoto.